Na mtindo kwamba anapunguza pointi zetu, kwamba na sisi tunakuja na slogan inayosema kwamba akipunguza siku ya pili yake tunajaza. Na mkimwona mtoto wa Mudi anaongoza ligi kuu Tanzania bara, piga mahesabu Yanga hajacheza na wiki ngapi au hajacheza michezo mingapi. Kwa hiyo tuambie hao waliokuwa wamejiunga na kifurushi cha masaa 24, tena alotengeneza ile picha ya mtoto wa Mudi Simba akiwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, hata amegandishwa na barafu, anakuambia anaona baridi. Waambieni hiyo ilikuwa ni status. Unajua status hainaga masaa 22, inategemeana umejiunga muda gani. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi jana alikaa jana kama kwenye status tu, kama unavyoona sasa hivi nishamkurupusha, ndio maana nimechukua bakola hapa, nimewagaragaza kule kwenye msimamo wa ligi, wote washateremka chini kule. Kwanza niwaambie huu msimamo wa ligi na wenyewe na mwenyewe si mwingine ni bingwa wa nchi. Haiwezekani bingwa wa nchi apande akae kwenye siti, wewe msindikizaji ukae kwenye siti, wewe nani mtoto?
Mzee Utopolo, kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa sasa, ukiachana na ushindi wa Young Africans, ni kuhusiana na Metacha Mnata kutolewa dakika chache kabisa na sosi ni Allan Okello. Tukio kama lile umelionaje kwa mchezo wa leo?
Kwanza Singida Black Star wamemshushia hadhi sana Metacha Mnata, ni bonge la golikipa. Sasa unakwenda kumtoa kwenye goli la Allan Okello aka Haaland. Kosa lake mimi sijaliona kwa sababu mpira ule ulivyopigwa, kwanza umepigwa na fundi anaitwa Haaland. Sasa unakwendaje kumtoa? Maana nimewanukuu wakati na madai yao wanasema ile mechi kaiuza Metacha Mnata. Sasa mimi nawauliza Singida Black Star, hivi kati ya Metacha Mnata na huyu golikipa na waliokwenda kumuingiza dakika za mwanzo mwanzoni kabisa, hivi nani golikipa bora? Kwa sababu Metacha Mnata karuhusu goli moja, huyu wa pili huyu walombadilisha wao kwa wanamwamini karuhusu goli mbili. Hivi kati ya Metacha Mnata nani? Unajua Mwenyezi Mungu anakuambia usimhukumu mtu kabla hajatenda. Haya sasa tu mpaka sasa hivi kati ya Metacha Mnata na huyu nani shati? Shati huyo alomuingiza kipindi cha pili, na ndio maana Metacha Mnata kila goli linavyoingia kwa yule bwana alomuingiza kwa njia anazojua wao, unaona Metacha Mnata alikuwa anacheka kwenye benchi la fundi, alikuwa anakwenda kuchekea mpaka chooni kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Singida Black Star, na kwa taarifa nilizokuwa nazo mpaka sasa hivi nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania, baba na Metacha mpaka sasa hivi tunapoongea kafuta ukurasa wote wa Singida Black Star kwamba hahitaji tena kuchezea timu ya Singida Black Star. Kwa hiyo nimwambie Metacha Mnata, vilabu vingine vya wanyokomoni kama hao Singida Black Star viongozi wao kwamba achane navyo, ikiwezekana arudi Dar es Salaam Young African, kwa sababu Metacha tunajua ni golikipa bora. Hivi mpira ule wa faulo unakwendaje kumtoa? Unasema kauza mechi eh? Unakwendaje kwanza unakwenda kudaka goli unadaka jidakaje kwanza mtu kapiga anaitwa master mwenye mpira wake, mwenye magoli ya winome, maassist kama yote, fundi wa boli wa mpira Afrika Mashariki na Kati. Haya sasa pale wakati ule amepigwa chuma mbili, mbona ameshindwa kumtoa? Kwa hiyo nakwambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiyo Metacha Mnata kukwenda kufuta ukurasa wote wa Instagram kwa Singida Black Star yuko sahihi kabisa, wamemtendea sio fair. Kwa hiyo Singida Black Star itakuwa wakae chini wajitathmini, huwezi kudaka mpira ule kaka.
Mudathiri naye amepiga simu leo.
Lazima apige simu kwenye mashamba ya alizeti, na hii yote amepiga simu kuwajulisha wale viongozi wa Singida Black Star kwamba mlichomfanyia Metacha.